Hiyo malaika acha. Nimeshinda toka. Jamani! Jamani, sisi tuna watu. Tuna watu. Tuna watu. Tuna watu. Oh. Jamani, nimeshinda. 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 Ah, toka.
Morrison ashinda kesi dhidi ya Yanga.
Nimeshinda.
Mahakama ya Usuluhishi wa Kesi za Michezo Duniani CAS imetupilia mbali rufaa ya Yanga kupinga uamuzi uliotolewa na Kamati ya Sheria na Hadhi ya Wachezaji kwamba mchezaji wa kimataifa wa Ghana Bernard Morrison hakuwa na mkataba nao kipindi anajiunga na Simba.
I've won.
Baada ya rufaa hiyo, CAS kupitia taarifa yake iliyotoa leo imefafanua kwamba ilikaa kikao kwa ajili ya video Julai mwaka huu na baada ya majadiliano imefikia uamuzi wa kuitupilia mbali rufaa hiyo iliyowasilishwa na Yanga. Aidha, CAS imeiamuru Yanga kulipa gharama zote za kesi dhidi ya mchezaji huyo na Morrison kuilipa Yanga dola za Kimarekani 80,000 alizopewa kama sehemu ya uzalishaji. Aidha, Morrison aliandika katika ukurasa wake wa Instagram kwamba hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho na kila kitu hakuna kinachodumu milele. Wote tulisubiri mwisho wa haya kwa uzuri au ubaya, mwisho wa hofu au mashaka, yote imefika. Nataka kila mtu ajue ni jinsi gani na washukuru Yanga kwa nafasi walionipa na kuwawakilisha na kuvaa nembo yao. Hakuna yeyote Tanzania aliyejua kuhusu kipaji changu hadi Lewis Emmanuel aliyenileta kucheza hapa. Asante sana kocha kwa kuniamini na kunifanya kuwa bora. Kuna msemo kule Ghana, daktari mbaya aliyekujali hadi alipotokea daktari mzuri anatakiwa kushukuriwa. Hata kama alikuwa mbaya, alikufanya uwe hai hadi mzuri alipowasili. Hii rasmi niseme asante kwa klabu ya Yanga na yoyote aliyenifanya tabasamu au wale walionipenda katika klabu hiyo. Siwezi kusahau upendo wao kwangu kutoka kwa mashabiki wao. Hakuna kinachopatikana bila kutafutwa, ndicho alichokiandika Morrison katika ukurasa wake wa Instagram.